Wa asaluka shukra ala al-afiyati wa asaluka al-ghinaya 'ani nas ya rabbil alamin. Ee Mwenyezi Mungu, dua hii imfikie huyu mama, imjalie khairati, na wote waliohudhuria hapa Mwenyezi Mungu ajalie yale mazuri. Wote waliotoa safari kutoka kwake mpaka kufika hapa kwa ajili ya kupata sadaka ya iftari, Mwenyezi Mungu ajalie riziki wasa. Na huyu mama tunamwombea kila la kheri, amjalie yale mazuri na mpe fatwa na afya njema, na mpe tena umri wa kuweza kugombea tena ubunge wake katika kiti chake, na sisi tuwe naye kwa pamoja. Na nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nyote, hatuna la ziada. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Rabbana taqabbal minni innaka antas samiul alim.
Mtazamaji wa M24 Online Media, hiyo ni dua iliyosomwa na waumini wa dini ya Kiislamu kutoka wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Zoezi hilo la dua hiyo limefanyika katika zoezi la ugawaji iftari ambalo limeratibiwa na ofisi ya mbunge wa jimbo la Ilemela kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Na hapa tukamsikilize mwenyekiti BAKWATA wilaya ya Ilemela Shehe Eliudi anazungumziaje swala hili.
Tumuombee dua mama huyu kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, tumuombee dua Mwenyezi Mungu ampe afya na umri mrefu. Jambo la pili, tumuombee dua mama huyu, haya mambo mema anayoendelea nayo azidi kuendelea nayo. Lakini jambo la tatu, Mwenyezi Mungu amweke mahala pazuri ambapo yeye alikadiria Mwenyezi Mungu na aliteua kwamba huyu mama akae kwenye nafasi hii, atakuwa na msaada mkubwa, atakuwa na mchango mkubwa kwenye jamii, na leo tunaona na tunashuhudia, na si mambo ya kuambiwa. Na katika jambo hili, hii si mara ya kwanza. Binafsi ninao ushahidi, amefanya mara kadhaa. Ni kaida yake kila mwaka anafanya jambo hili, tena bila ria, na anafanya mengi na makubwa ndani ya dini na bila kubagua kundi lolote, bila upendeleo. Nitawaomba sana miongoni mwetu, kati ya tutimishia dua Mheshimiwa Kadhi, tuombe dua na tutie nia kumwombea dua huyu mama. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake basi amrudishe kwenye nafasi bila kumuunya maneno nafasi aliyonayo, kwani anafanya haya pia kwa Mungu kumjalia na kumwezesha kuwa na nafasi aliyonayo.
Lakini je, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela kupitia wanachama na viongozi wao wanalipokeaje swala hili linalofanywa na mbunge wa jimbo hilo Dr. Angeline Mabula kutoa swadaka kila ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani? Katibu wa chama cha CCM wilaya Ilemela ndugu Hassan Milanga anazungumza kwa niaba ya chama hicho.
Chama pamoja na viongozi waandamizi wa chama wilaya ya Ilemela, tunakupongeza kwa kazi kubwa hii unayoifanya. Mazingira ambayo yametengenezwa na chama hiki cha Mapinduzi, tumeheshimiana sisi bila kujali dini zetu wala makabila yetu. Mheshimiwa Mbunge, kutokana na hali hiyo, wewe ni Mkristo, lakini unaamini kwamba pia na Waislamu wana dini yao na wanamwamini Mungu kupitia dini yao, na wao pia wanaamini kwamba kupitia Ukristo na wewe unamwamini Mungu wako. Lakini jambo la kumshukuru Mungu ambalo sisi chama tumeliona na limetufurahisha sana, kufuturisha huku kila mmoja anaweza kufuturisha, na ameyasema vizuri Sheikh, lakini pia kuna makundi maalum ambayo yakiguswa unamgusa Mwenyezi Mungu, na ndiyo kazi ambayo imeifanya leo. Unawafuturisha wanawake wajane, unawafuturisha watoto yatima, jambo kubwa na la heshima kubwa sana katika utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji wa M24 Online Media, kila mmoja huwa ana njia yake ya kutoa sadaka. Kuna wengine wanatoa kwa kuwalisha chakula, kuna wengine wanatoa fedha, lakini kwa Dr. Angeline Mabula imekuwa ni tofauti kidogo. Yeye amekuwa akitoa sadaka kwa waumini wa Kiislamu ili kila mwanafamilia aweze kupata sadaka hiyo, na njia hii anayoitumia ni bora zaidi kwa upande wake, akiwa na lengo kila mmoja katika familia aweze kunufaika na sadaka hiyo. Lakini
Tunalolifanya kwangu nahesabu kama ibada, kwa sababu ninatambua uhitaji wa makundi mbalimbali, na katika uhitaji huo unaangalia ni nani mhitaji zaidi katika makundi yote. Hilo la kwanza.
Lakini la pili, naangalia hivi nikipika chakula tukawaita tukakaa pamoja, sina imani kwamba tunaweza tukachukua familia, baba, mama, mtoto na wengine. Manake hapa tukihesabu tukasema kila mmoja angekuja na familia yake, ukumbi huu usingetosha. Lakini mawazo yangu wanawazia ya kwamba hata kama ni kidogo namna gani, hata ungetoa kilo moja, lakini akipika ndani ya familia watakuwa wameshiriki wote, badala ya mmoja kuja. Japokuwa si baya, si jambo baya kwa namna ambavyo mtu anaamua kuita watu wanakuja, ni kwa namna gani analiendesha, basi ni kwa matakwa na matashi yake mwenyewe. Lakini kwangu wanaona kama wale wanaobaki nyumbani tunakuwa hatuwatendei haki, kwa sababu pia na wao wangehitaji kupata ile sadaka ambayo inatoka. Na ndio maana huwa napenda sana kutoa vyakula ambavyo najua hata kama utapika siku moja au siku mbili, lakini washiriki watakuwa ni familia na sio wewe peke yako. Na kwa nafasi hii niwashukuru wadau ambao tunasaidiana mara nyingi katika hili. Ninaomba hata dua zitakapokuwa zinaomba pamoja na hiyo iliyopita ikawaguse na wale ambao pia wamesaidiana na mbunge, wamesaidiana na ofisi ya mbunge kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Kwa sababu kuna ya kwangu ninayotoa mfukoni mwenyewe, lakini kuna wale ambao pia wanasaidia. Kuna wenzetu wa Nyanza Road na wamesaidia kwa kiasi walichoweza. Kuna wenzetu wa Afro Oil, hata kwenye bango pale nimewaonyesha. Kuna Angeline Foundation ambao ukimgusa anajua kabisa kwamba kuna jambo linakwenda kufanyika, na kwa sababu imekuwa ni ada kufanya kila mwaka. Kwa hiyo nao nawashukuru kwa sababu wamekuwa ni sehemu ya kufanikisha jambo hili wakishirikiana na ofisi ya mbunge. Lakini familia kama familia pia na wao wametoa sadaka yao kwa ajili ya kuweza kulifanikisha hili. Kwa hiyo nataka kwa kile ambacho mtapokea, niombe sana ya kwamba kikajenge afya zetu na miili yetu, lakini kikatuweke katika umoja wetu zaidi, na hasa tunapoangalia makundi ya wahitaji zaidi, kwa sababu mayatima tunao wengi, lakini ni nani anawakumbuka kwa wakati gani? Na pengine pia tunatakiwa pia hata sisi tunaotoa sadaka hizi tusijikite katika sikukuu tu, lazima tuangalie na siku zingine ambazo pengine kuna wahitaji. Na mimi kiongozi huwa sisubiri katika sikukuu hizi. Kuna wakati kuna wahitaji tunawafikia kwenye nyumba zao. Unaweza kukuta labda ni familia mbili tatu, lakini ni sehemu ya kuweza kuwafikia ili kumsaidia pale ambapo anakuwa ana uhitaji. Kuna masuala ya kielimu tunachangia, kuna masuala ya kiafya tunachangia, lakini unamwangalia yule ambaye anahitaji zaidi. Kwa hiyo hii ya leo ambayo tumeifanya hapa ni mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukikifanya kila mwaka.
Lakini pia miongoni mwa waumini wa dini ya Kiislamu kutoka wilaya Ilemela wameweza kutoa shukrani zao kwa mbunge huyo.
Maana tusipomshukuru hata kwa hichi kidogo, tukifanyiwa hata kikubwa, hatuwezi kumshukuru pia. Sasa jukumu letu tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia na kumbariki mama yetu, ampe afya, ampe nguvu, na aendelee kumpa moyo huu huu alionao kuendelea kutukumbuka sisi ndugu zake, ili Mwenyezi Mungu na yeye aendelee kumpa nafasi kubwa katika maisha yake.
Amen.
Alfa Lingasa, kwa kweli tunakushukuru kwa jitihada zako zote ulizozifanya. Mungu akuongoze, na sisi wenyewe dua zetu zinaendelea kukupa afya njema, uendelee hili jambo kila mwaka utakapojaliwa, na tunakuombea urudi katika nafasi yako, isipatikane mtu wa kukushinda, lakini sisi tupo, tutume, tutakuwakilisha.
Mtazamaji wa M24 Online Media, zoezi hili limekuwa ni zoezi endelevu kutoka kwa mbunge Dr. Angeline Mabula kwa kutoa swadaka katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia kila ifikapo sikukuu ya Pasaka na Krismasi, mwaka mpya, huwa anajumuika na waumini wa dini ya Kikristo kwa lengo la kuendelea kutoa sadaka. Na tukumbuke kuwa mtazamaji, vitabu vya dini vimesema tutoe swadaka, tutoe zaka, lakini pia tufanye yaliyo mema. Mbunge huyu ameendelea kuwa mfano katika jimbo la Ilemela. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.